Baba, kuna jambo ambalo linaendelea kiukweli sijapendezwa nalo. Naamini utakuwa unamfahamu Viki. Viki amenifuata kazini kwangu na kuniambia kwamba wewe umetoka nao kimapenzi kati ya Viki pamoja na Pendo. Lakini pia sio tu kutoka nao, umefanyia kitu kibaya sana ambacho umewapakia mkongo wale watoto. Mzee, kwa nini unafanya hivyo? Haya mambo tulishaongea mzee, nikasema uyaache, uhuni uache. Hasa kutembea na hivi vitoto vya 2000 vitakuja vikuaibishe. Ona sasa wamepanga kwenda kuchafua mtaani. Wamepanga kwenda kutangaza kwa kila mtu kwamba wewe unatumia mikongo kwa kuwakomesha wadada. Sasa ndo nini mzee? Kijana wangu, achana nao. Hao wajinga. Watoto wa 2000 wapumbavu. Yaani wao badala wakae wafanye kazi, wamekaa kufanya umalaya tu. Na ndio maana nimewapakia mkongo. Na ni kweli nimewapakia mkongo. Tena mkongo grade A, ile ya kutoka Goma ile. Ile OG kabisa. Na ndio maana nimeamua kuwakomoa. Wao si wanataka hela. Na mimi nimeamua kuwakomoa kuwapakia mkongo. Tena wasikusumbue siku nyingine wakutana na wewe. Waache wapumbavu hawajielewi. Dawa yao ndio hiyo hiyo, mkongo. Mkongo tu, mwendo wa mkongo tu mpaka waelewe.